Tukiendelea na uchaguzi mkuu nchini Kenya, VOASwahili imekuandalia makala maalumu ya Sisi ni Wakenya, ambapo tunazungumza na Wakenya tofauti tofauti kuhusu maoni yao kuhusu uchaguzi, kiongozi ajaye na mengineyo mengi. Hii leo tunamwangalia Richard Odera, msanii.
Kupata kazi kwa vijana imekuwa ngumu sana, lakini wamekuwa wakijaribu. Kama saa hii vile tunavyoongea, kuna kazi mtaani yenye hawa viongozi wamepatiwa hiyo jukumu la kutafuta vijana wa kufanya hiyo kazi mtaani, lakini utapata si wote ambao wamejihusisha kwa hiyo kazi mtaani, juu kuna wenye walijiandikisha na hawakupata barua ya kuweza kujihusisha na hiyo kazi mtaani. So kitu ngumu sana ambao serikali imeshindwa kusaidia kwa maisha ni kazi. Nachotegemea ni wamejenga mabarabara. Hiyo serikali ambayo inatoka saizi wamejenga mabarabara sana, tumechoka na mabarabara. Sasa waanze kututengenezea hospitali, waangalie mashule venye inakuwa. Hizo promise ambao walikuwa wametuambia kuhusu hizo matarakilishi bebe, vitu zote wanafaa wazilete shule. Juu ukiangalia education system imechange sahii na inatufail kwa sababu hawana vitu ambazo zinawasaidia kufanya hizi vitu zote. Utapata mwananchi wa kawaida ambaye hawezi pata hizi vitu zenye wanahitaji kufanya hiyo CBC, inapata ni kazi ngumu sana. Juu mzazi ataangalia akule, mtoto akule ama alipe rent ama anunue vitu ambazo CBC inahitaji. So vitu kama hizo ndo wakibalance, at least maisha itakuwa at least tunaweza jaribu kung'ang'ana venye tunaweza. Pia anataka kiongozi ambaye anajali maslahi yetu. Budget ikienda kupanda, anajaribu kuangalia hawa huyu mwananchi ambaye hajiwezi. Kuna ambaye hajiwezi, ambaye hawezi nunua hata mkate. Kuna wale hawajaiona mikate, kuna wale wengine watoto wao hawaendi shule, unaona. So anajaribu kuangalia budget ikipanda tunafanyaje. Unga ilipanda ikafika 200. Sisi hata tukuwahi kula ugali, mimi nilikula ugali jana, unaona. So vitu kama hizo ndo anafaa kuangalia kama kiongozi ambaye anaingia katika uongozi unaokuja. Hapo kwa kura, kupiga kura tutapiga. Juu tunataka lazima nikuwe mwananchi halisi, unaona. So kwa kupiga kura lazima ni take part kwa kupiga kura. Na kiongozi ambaye nitachagua hapo itakuwa ni siri yangu. Manake viongozi ni wengi hapo, kila mtu labda ameguzia kitu ambayo inakufurahisha. So unaangalia namba kubwa ambayo huu mwenye kiongozi utamchagua, namba as in hizo nini ameongelea zitakufavor kivipi. So kiongozi ambaye nitamchagua hiyo itakuwa siri yangu, na nikimchagua na apite afike huko mbele, mimi naweza omba tu atusaidie hizo manifesto ambao alikuwa amekuja akasema atimize tu. Ukiangalia hizo miaka zilizopita, corona ilitutandika sana, so budget ilirudi chini and then Kenya sahii mali tuko si mali tunafaa tukue, and then so uchaguzi inaweza sema inaweza kuwa ni wa amani, na amani itaanzia ni huko juu kwa hawa viongozi. Wakisikizana vizuri, huku chini pia tutakuwa sawa, juu siwezi anza kuleta vita huku chini kama huko juu hakuko sawa. So amani ikianzia huko juu, huku chini pia tutakuwa sawa. Hivyo tu ndo naweza sema.
Wakati huo VOA Swahili imekusanya maoni na ujumbe kutoka kwa baadhi ya Wakenya wanaoishi hapa Marekani kuhusiana na uchaguzi mkuu nchini Kenya utakaofanyika Jumanne wiki ijayo. Leo tumsikilize msanii na mkazi wa mji wa Bowie, jimbo la Maryland, Anna Mwalagho.
Ndugu zanguni wa Kenya, wakati wa uchaguzi umewadia. Kura yako ni haki yako. Wazee, akina mama, Kina baba, hasa vijana, ni wakati wenu. Uchaguzi silo jambo la kututenganisha, bali kutuunganisha. Tutimize wajibu wetu kama Wakenya. Kura yako ni siri yako. Uchaguzi utakuja na kwenda, na Kenya ni yetu sote, ndipo nyumbani. Basi liwe liwalo, tudumishe amani, umoja na upendo.
Sawa kabisa Mwalagho, ujumbe wako huo.